Nimeona mijadala imekuwa mingi kwamba imefika mara 5 imesha nini, sisi tumechoka. Yanga hatujachoka kumfunga Simba. Tuwe very clear. Hatujachoka. Na kadri tunavyozidi kushinda ndio uchu unaongezeka. Kadri tunavyozidi kuwakanda ndio uchu wetu wa kupata zaidi unaongezeka. Yaani saa mtoto umemlambisha asali hivi. Malengo yetu kwanza tutakwenda kupumzika zikifika 10. Yaani vipigo hivi viende mpaka mara 10 mfululizo. Ndio hapo Yanga tutaketi chini kuulizana, huyu ni mtani wetu kweli huyu? Hapo sasa hivi bado tunamuona ana nguvu na anajimudu. Kwa hiyo tutaendelea kumshughulikia mpaka zifike mara 10 mfululizo. Na Allah Jalala atafungua ligi msimu ujao na ngao tena. Maana unajua sio mbali, wasifikiri wanaongea kafikiri mbali. Ni Septemba hapo. Mwezi wa 9 wa Kiswahili tena. Tutakuja kubisha hodi hapo. Tena itakuwa mara ya 6 hiyo inshallah. Kwenye ligi zikiwa 2 na kuwa ngapi? 8. Amna kwenye CRDB wakijichanganya 9. Kwa msimu ujao majaliwa Mwenyezi Mungu yakienda sawa, tukijaliwa uhai, tutakutana tena hapa tukizungumza tumemfunga Simba mara 9 mfululizo. Na inawezekana. Kama kila mwaka kazi yao ni kujenga timu, inawezekana. Sababu sasa hivi nimeona watu ambao wanatakiwa wakati wameshafika 20. Wachezaji ambao wanatakiwa wafukuzwe wamefika 20. Kwa hiyo maana yake msimu ujao upya tena. Na walivyokuwa wanaamudu watu wao, wakishapiga 20 wapya wengine wataita press, tunajenga timu upya. Wakishafanya miujiza yao pale, tunataka ubingwa. Mwisho wa msimu wanapoteana. Hatujachoka. Ni 5 mfululizo na tunaelekea zifike 10 mfululizo na zitafika. Kwa timu tunayoitengeneza msimu ujao, kwa uongozi imara ambao tuko nao, kwa support tunaipata kwa wanachama wetu, hizi 10 zitafika mfululizo. Ile siku Yanga waliopiga kura kupitisha katiba yao mpya, pale ndio Yanga waliamua hizi pumba, huu mchele. Sasa wao wamewekeza nguvu kwenye uongo, wamewekeza nguvu kuchukua posho, kutafuta machawa wawili watatu, wakifanya jambo nenda kautetee mtandaoni, katusemee redioni, tupambanie. Mwisho wa msimu vilio. Kama hawatakwenda kwenye ukweli, na huo ukweli unachukua muda, sio rahisi. Hivi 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 hawawezi kufika. Yanga level tuliofika sasa hivi ndugu zanguni ni level ya sio tu kuutawala huu mpira, ni kuutawala na kutoa shule. Yaani tuutawale huu mpira na tufundishe na wengine kuhusu mpira. Ndio level tuliofikia hiyo. Maana kama kutawala tushatawala sana hapa. Tuanze kufundisha sana watu wadogo namna gani ya kupata mafanikio kwenye football. Sisi tunajivunia sana viongozi ambao tuko nao, wamenyooka, hawaamini kwenye uzushi, hawaamini kwenye propaganda, hawaamini kwenye uongo. Na viongozi ambao wanasimama kwa ajili ya maslahi ya klabu. Alafu tuna wanachama kweli ambao wanaipenda klabu yetu. Hatuna wanachama maslahi hapa. Hatuna Yanga maslahi, tuna wanachama kweli. Mtu akishafika hatua amelipa shilingi 29,000 yake kwa ajili ya timu, huyo mtu anaipenda timu yake. 29,000 mtu kalipa pap kwa ajili ya timu yake ifanye vizuri, huyo mtu anaipenda timu yake. Na tunapofungua msimu kama hivi, tunaanza kampeni yetu ya wanachama. Bwana wanachama, mwaka huu umeisha wa ada, tuanze kujisajili upya. Hayo ndo maandalizi ya ubingwa hayo sasa. Sio kama unaelewa, yani hapo tunaanza maandalizi ya ubingwa wa msimu unaofuatia. Ikifika tu hapa Julai mosi inshallah, tunaanza ya kampeni ya wanachama wa Yanga kuanza kujisajili kwenye mfumo wa wanachama kwa mwaka 25-26. Hana timu inafanya hivyo, ni sisi peke yetu. Na hiyo ndiyo siri yetu kubwa. Timu yetu imenyooka kwenye mfumo wake wa uendeshaji. La kumalizia, tunakwenda Zanzibar. Tunakwenda kucheza na Singida Black Stars. Hawa Singida Msimu huu tumepata naye shida sana, japo tumechukua pointi 6. Mechi ya kwanza 1-0 kwa tabu. Mechi ya pili tumeshinda 2-1 kwa tabu. Huyu Singida tusipokuwa imara wana Yanga anaweza kutugea matokeo ya kushtua pale Zanzibar. Kwa hiyo ombi langu la mwisho kwa viongozi wetu wote wa matawi, tunatakiwa tukaze msuli kweli kweli kwenye hii mechi. Ni mechi kubwa, kombe liko uwanjani, na Mwenyezi Mungu akatujalie kwenye maandalizi yetu tupambane, tuchukue ili kombe tuweze kufunga historia msimu huu kwa makombe matano ambayo tuko nayo ndani ya klabu yetu. Nakaribisha maswali kama yapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nitapokea maswali matano.